Nikusalimu kwa jina takatifu la Bwana Yesu Kristo. Rafiki yangu popote pale ulipo, leo tuna topiki. Nasema hivi kwamba ili uweze kujua habari ya majira na nyakati ya siku ya Bwana, ni lazima ujue haya mambo sita. Wengi tunataka tujue siku ya Bwana itakuwaje, siku ya mwisho itakuwaje, ni mambo gani yatatokea, ni utaratibu gani upo. Lakini pia si hilo tu, ili tujiandae, na si tu kujiandaa, bali tuishi maisha ambayo hayatakuwa na mawaa, ili Mungu akidhihirisha mwanae atakayekuja siku ya mwisho, ili tusije tukawa watu wa kukosa na kukataliwa siku ya unyakuo au ufufuo. Sasa haya mambo yazingatie. Ukisoma kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 5:1 mpaka 11, ukisoma kitabu cha Ufunuo ile sura ya 5 na ya 6, ukisoma pia kitabu cha Mathayo sura ya 24 na 25, utaweza kugundua vitu vya tofauti. Sasa nataka tusome tu kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 5 kuanzia mstari wa 11 mpaka wa kwanza imeni mpaka ule wa 11, nami nitasoma kwa jina la Yesu. Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa kwanza mpaka ule wa 11. Maandiko yanasema, lakini ndugu, kwa habari ya nyakati na majira hamna haja niwaandikie, maana ninyi wenyewe mnajua yamkini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama mwivi ajavyo usiku. Wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu wajiapo kwa ghafula, kama vile utungu umjiavyo mtu mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Bali ninyi ndugu, hammo gizani, hata siku ile iwapate kama mwivi. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru na wana wa mchana, sisi si wa usiku wala wa giza. Basi tusilale usingizi kama wengine, bali tukeshe na kwa kuwa na kiasi. Maana walalao usingizi hulala usiku, pia walewao hulewa usiku. Lakini sisi tulio wa mchana tuwe na kiasi, hali tukijivika kifuani imani na upendo, na chepeo yetu iwe tumaini la wokovu. Kwa kuwa Mungu hakutuweka kwa hasira yake, bali tupate wokovu kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye alikufa kwa ajili yetu ili tuishi pamoja naye, kwamba twakesha au twalala. Basi farijianeni na kujengana kila mtu na mwenzake vile vile kama mnavyofanya siku zote. Sasa haya mambo ni mambo uyazingatie, siku ya mwisho yatatokea na yapo na yanakuja. Cha kwanza, Bwana atakuja hapa duniani kukomboa ulimwengu, kuwachukua wale walio wake waliofanya mapenzi yake, kama mwivi ajavyo usiku. Hilo ni jambo lazima ulijue. Na kwenye Biblia amesema sana, kwenye vitabu vya Injili, Injili ya Mathayo, Luka, Yohana na Marko amesema sana kwamba atakuja kama mwivi. Heri wakeshao, heri bawabu wakeshe, heri yule mtu aliyepewa kazi ya kufanya afanye, maana atakuja kama mwivi. Lakini cha pili, wakati wasemapo watu kuwa kuna amani na salama, ndipo uharibifu ujapo. Kipindi kile cha Nuhu watu walikuwa wakiendelea kuoa, kuolewa, wengine wakiwa na starehe, wengine kwenye mabaa, wengine kwenye zinaa, ndipo mambo yakabadilika. Kumbuka tena pia kipindi cha Sodoma na Gomora ilikuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo ni kama utungu utakavyomjia mtu mwenye mimba. Ina maana wale watu ambao watakuwa hawajajiandaa, hawako na Mungu, ina maana hawataokolewa, kwa sababu wanakuwa hawajajiandaa na hawatopata muda wa kujiandaa. Kwa sababu Mungu atakuja, Yesu atakuja kwa ghafla, kwa mwaliko wa malaika mkuu na jeshi la malaika. Kwa hiyo akishuka mawinguni, wale waliokuwa tayari, walio wake, walio kwenye kitabu cha uzima ndo watakao nyakuliwa. Lakini atatangulia kuwafufua wale ambao walikufa katika uzima wake. Lakini tatu, ukiwa katika Kristo wewe haupo gizani, hata siku ile ikupate kama mwivi, kwa kuwa ni mwana wa nuru na wa mchana, wala si wa usiku au wa giza. Kwa hiyo ukiwa katika Kristo, ndio maana unatakiwa uishi katika Kristo. Kuishi katika Kristo ni kuishije? Ni kuishi ndani ya Kristo, alafu na Kristo kuishi ndani yako. Kuishi ndani ya Kristo Ni kuliamini jina lake na kukaa ndani ya mwili wake. Yaani jina lake likuongoze, yale yote aliyoyafanya kimwili na wewe yafanye. Lakini yeye kuwa ndani yako ni kuwa na ujazo wa Roho Mtakatifu. Ina maana neno lake kukaa kwa wingi ndani yako na kulifanyia kazi, ili lile neno likutakase roho yako, mwili wako na nafsi yako, na likutie muhuri ili usije ukaachwa siku ya ukombozi, lakini pia uweze kuongozwa kupokea haki na baraka za Kristo za kimwili na za kiroho. Lakini cha nne, lazima usiwe ni mtu wa kupenda kulala usingizi sana kama wengine wanaokesha ba, kwa sababu wengi wanaokesha ba ni wanakesha usiku, lakini pia wengi wanaolala wanalala usiku. Kwa wewe kama ni mtu wa nuru, jitahidi kukesha, jitahidi kuomba, jitahidi kuwa na kiasi, isije ikawa baada ya kumtafuta Mungu alafu baadaye ukaja ukapitwa kama wale wanawali watano ambao walikuwa ni wapumbavu waliobeba taa, wao hawakuchukua mafuta ya ziada. Kwa hiyo bwana harusi alipokuja, wao mafuta yao yakawa yanaisha. Sasa wameenda kununua, wakakuta mlango umeshafungwa. Lakini kitu cha tano, walio wa nuru tuwe na kiasi, na vifuani tuwe na imani na upendo, lakini pia tuwe na chepeo ya tumaini. Kumbuka kusoma kitabu cha Wathesalonike, I mean wa Korinto wa kwanza 13:13 anakuambia inadumu imani, tumaini na upendo, lakini lililo kuu zaidi ya yote ni upendo. Kwa hiyo kwamba tuwe tayari kuvaa vifuani mwetu imani. Imani ni inatokana na kusikia neno la Kristo. Upendo ni ile hali ya kuwa tayari kujitoa kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya majirani zetu. Lakini tuwe na chepeo ya tumaini ya wokovu, kwamba katika habari tuliyohubiriwa ya ukombozi wa Yesu Kristo, lazima tuwe na tumaini na tuamini kwamba yale yote tuliyokirimiwa na tuliyofundishwa yatatokea, kama ni msamaha, kama ni ufufuo, kama ni uzima wa milele. Ina maana tumaini la wokovu ni kupata uzima wa milele. Lakini sita, Bwana alikufa kwa ajili yetu ili tuishi pamoja naye, kwamba twakesha au twalala. Kwa lazima tuwe tayari kukaa katika yeye, ili tukijua kwamba alikufa kwa ajili yetu na atafufuka na sisi, basi tuwe tayari kukaa katika maandalio mema, huku tukijitakasa kila siku, ili hata kama hiyo siku itokee kama mwivi, tuwe na vigezo na tuwe na chapa ya Roho Mtakatifu. Naitwa Apostle Johannes John. Ningependa haya zingatia, kwa sababu ni mambo ambayo yatakusaidia kukuongoza ili ujue namna ya kujitengeneza ili uwe ni chombo sahihi, halali, salama mbele ya Bwana Yesu Kristo na hadi kwenye siku ya wokovu mkuu ambao unakaribia kuukumba ulimwengu. Lakini pia na ili uweze kuenenda hapa duniani kwa mafanikio ya kimungu na ukiwa unaongozwa na Roho Mtakatifu. I love you in Jesus name. Shalom.